Baba tunakupokea, hongera baba Shein baba, baba tunakupokea.
Maendeleo ya zao la karafuu. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa huu kuendelea na kazi ya kuyatambua mashamba ya mikarafuu ya serikali yaliyomo kwenye mkoa huu. Kazi hii imeanza vizuri sana na kupongezeni sana sana sana. Vile vile watunzaji wa mashamba ya serikali ambao hawajapewa eka 3, lakini lazima wapewe nafasi ya kwanza ya kusimamia na kuyatunza mashamba hayo kwa mujibu wa taratibu za serikali katika kuyakodi. Kwanza mnapa nafasi wao. Hatuwanyang'anyi watu mashamba kama watu walivyovumisha. Serikali haimnyang'anyi mtu shamba lake hata siku moja. Lakini mashamba mengi haya yamechukuliwa, yamefichwa, wamefanya hada watu na hataki kusema.
Agizo hilo amelitoa katika ukumbi wa Makonyo, Wawi, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, wakati akitoa majumuisho ya ziara yake kwa mkoa huo aliyoifanya kuanzia Agosti 24 mwaka huu. Aidha, Dr. Shein ameuagiza uongozi wa mkoa huo pamoja na wilaya zake kusimamia vizuri ukusanyaji wa mapato kwa kushirikiana na wafanyabiashara katika kuwashajihisha ili walipe kodi na kuongeza mapato ya serikali. Amewataka viongozi hao kutojiingiza katika kuwasaidia kukwepa kodi wala kuwakingia kifua kwa makosa yao wanayoyafanya katika kukwepa kulipa kodi, huku akiwataka kuwashajihisha wafanyabiashara wote watoe risiti wanapouza bidhaa zao na kuwaelimisha wananchi wapewe risiti wanaponunua bidhaa. Dr. Shein pia ameiagiza Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo kufanya mkutano maalumu na wakuu wa mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba kwa ajili ya kupanga na kupeana majukumu ya utekelezaji wa mpango wa utalii kwa wote, huku akiuagiza uongozi huo wa mkoa kushirikiana na wizara hiyo kulishughulikia eneo la historia la Mkamandume. Kwa upande wa wajibu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar, amewataka wana CCM kuendeleza umoja na mshikamano uliopo na kuepuka mivutano miongoni mwao, na kama ipo waachane nayo kwani haina tija. Amewataka wana CCM kuandaa utaratibu mzuri wa kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 sambamba na kuyatumia matawi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kukiimarisha chama hicho na kujiandaa na uchaguzi mkuu ujao. Dr. Shein pia akatoa neno kwa Wizara ya Elimu.
Taarifa yenu inifanya nidadisi zaidi juu ya sababu zinazofanya wanafunzi wa kike wafanye vizuri zaidi kuliko wanafunzi wa kiume.
Pamoja na hayo, Dr. Shein ameuagiza uongozi wa mkoa na wilaya zake zote mbili kushirikiana na maafisa ukaguzi wa elimu katika maskuli, na iwapo watawabaini walimu watoro kazini na wale wanaofanya siasa skuli, wamuarifu waziri wa elimu na mafunzo ya amali ili awachukulie hatua kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma namba 2 ya mwaka 2011. Dr. Shein pia ameeleza kupata taarifa ya kuwepo vijana katika eneo la Chake Chake wenye kuiga nyendo za kundi la T1 hasa nyakati za usiku, na kuutaka mkoa kushirikiana na jeshi la polisi kuwachukulia hatua wasiozingatia sheria za barabarani. Dr. Shein ameeleza kufurahishwa kwake na upatikanaji wa maji katika mkoa wa Kusini Pemba ambao umefikia asilimia 83. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameupongeza uongozi wa mkoa huo kwa kuimarisha ulinzi na usalama na kuhakikisha wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii katika hali ya amani na utulivu, na kuutaka uendelee kusimamia amani, umoja na mshikamano na kutoa huduma kwa wananchi bila ubaguzi, kwani wote ni wamoja. Ameitaka mikoa yote ya Pemba iendeleze juhudi za kushajihisha ufugaji wa samaki katika mikoa na maeneo mbalimbali yanayoweza kuendeleza shughuli hizo. Dr. Shein pia akawataka viongozi wote kushiriki katika kufanikisha mapambano dhidi ya udhalilishaji. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.